Napenda ifahamike, Chama cha Mapinduzi kinathamini uwepo wa vyama vingine. Tunathamini zaidi pale ambapo vyama hivi vya upinzani vinatusaidia kutupatia hoja mbadala, mawazo chanya mbadala, wakitukosoa watupatie na mbadala. Lakini vyama hivi hakuna sasa hivi, hakuna. Ni bahati mbaya. Nafikiri sisi kama wananchi tuweke pressure vyama hivi kwanza vitambulike kwa itikadi. Hakuna chama hata kimoja hapa Tanzania cha upinzani kina itikadi inayofahamika. Niambie, itikadi ya CUF unaijua wewe? Itikadi ya Chadema inasema nini? Itikadi ya ACT Wazalendo, itikadi ya Sauti ya Umma. Utaona ukitamka tu chama unamuona mtu. Ukisema tu CUF unaona mtu. Nikisema ACT si mnamjua ni mjomba huyu anaingia, mzee wa kuruka na kila hoja. Kwa hiyo ni mbaya. Ila ukisema CCM huwezi kuona mtu. Unaiona taasisi. Alikuwepo Mwalimu Nyerere, alikuwepo Mwinyi, alikuwepo Mkapa, alikuwepo Kikwete na sasa yuko Magufuli. Walikuwepo wenezi kibao, alikuwepo Mzee Nape, niko mimi hapa saa hizi. Yaani tuko watu wengi tumejaa humu ndani, tunaleta maendeleo ya watu. Huwezi kuona mtu mmoja. Ndio maana hii taasisi haiwezi kubebwa na mtu mmoja. Ni taasisi. A political party is supposed to be an institution that serves people. Chama cha siasa kinapaswa kuwa taasisi inayohudumia watu. Wenzetu taasisi hawana na hawako tayari kujenga taasisi. Sasa unapokuwa na vyama vikundi vya mtu fulani ndio inakuwa shida. Kwa mfano chama hiki ambacho chenyewe kinajiita chama kikuu cha upinzani, yani ile ndio kabisa ni individuals, ni mtu mmoja mmoja. Na ninakwambia ukitaka kujiridhisha kwamba hivi vyama sio taasisi, kwa mfano ACT, mtoe yule nani kiongozi wao wa chama, ukimtoa pale unapata nini? Unagundua kwamba hakuna mtu mwingine tena. Nenda kwenye chama hiki ambacho kimesimamisha mgombea Ukonga na Monduli na tumewashinda, mtoe kiongozi wao wa juu na wale wapambe wake wa karibu, hauoni watu wengine. Lakini CCM tunafanya kazi kubwa kila siku kujenga misingi. Ndio maana hata katika mageuzi makubwa tunayofanya Chama cha Mapinduzi yapo katika maeneo matatu. Tunafanya mageuzi ya kiuongozi, tunafanya mageuzi ya kimuundo taasisi, halafu tunafanya mageuzi ya kiutendaji. Tunataka uweledi kwenye kazi ya CCM, professionalism ni taasisi. Wenzetu hawafanyi hivyo, wao wako bize kutafuta kura na kupiga majungu mtandaoni. Watanzania wanaona mambo haya.